Okay, so tuachane na Hemedi PhD. On the other side tumepata nafasi ya kupiga story na S2KIZZY pamoja na familia yake ya Pluto Republic ambao of course wame step in kwenye Refresh, lakini kama mnakumbuka few days back tulishawahi kufanya interview na producer bora kwa sasa hivi. Mimi namuita producer bora kwa sababu ni producer ambaye ametengeneza hit songs nyingi sana. Ukimzungumzia S2KIZZY, ameplay part kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava na wasanii wengi kutoka hapa Bongo, lakini pia nje ya Tanzania. Lakini S2KIZZY alituahidi kwamba atakuja na lebo yake ya wasanii inayoitwa Pluto Republic. You all recall that. So leo kupitia Refresh amezungumza kiurefu kabisa kuhusiana na Pluto Republic, kwa nini ameanza na watu wengi, kwa sababu tumezoea kuona kama ni record label anaanza msanii mmoja, akishasogea anakuja mwingine, akishasogea inakuwa hivyo. Lakini kwa upande wake tumeona utofauti, wameanza kama familia, yani wameanza kama group fulani, watu ni wengi sana ambao wapo kwenye Pluto Republic, almost 5 6 7. Why uliamua kuanza hivyo?
Kwanza hawa watu ni watu ambao sio nimeanza nao tu, ni watu ambao nipo nao toka zamani. Watu hawajui ni kwamba ni watu ambao nimeanza nao toka zamani, way back, yani before sijawa S2KIZZY, ni watu ambao walikuwepo, wengine wamekuja baadaye baada ya kuwa S2KIZZY kama familia yangu, lakini wengi nimeanza nao before, tulikuwa tunaaminiana, tunafanya kazi hivyo hivyo. Kwa mpaka saizi nimejua nina uwezo wa kuwa na watu ambao kupitia mimi wao wanaweza kupata advantage fulani, sio kifedha labda sana au kinini, no, ni kwa sababu connection tulizo nazo, watu tulionao kidogo ambacho ushauri na nini, ndo tumekaa tumetengeneza kwamba kutengeneza ukoo unaitwa Pluto, Pluto Clan, Pluto Republic. Kwa Pluto ni kama sayari nyingine out of space. Kwa vitu tunavyofanya, kila mtu ambaye anatakiwa awe member inabidi awe mtu tofauti kuanzia yani tuseme mtazamo wake, kwa mfano kwenye mziki, the way anatengeneza mziki wake, like utaona kuna watu tofauti kama Sanja Kong, unavyomuona ana sound yake tofauti, watu wamesikia sound ya gigi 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 gigi, vitu fulani tofauti, watu wamependa, wanaona kuna utofauti. Ukiangalia kila mtu hapa ana kitu chake tofauti. Kwa hiyo utofauti umesababisha hata tukatengeneza okay, kwa sababu wote tuna utofauti, ni kama wakombozi wa vitu fulani.
Vitu gani hasa ulivyozingatia hadi ukasema ngoja niende nao?
Nazingatia vitu vingi, kwa sababu kama kwa producer lazima uwe noma, uwe mkali, uwe unajua kutengeneza sound mpya. Msanii lazima pia uwe noma, uwe mkali, uwe ni mtu ambaye unapinduka, unaweza kufanya muziki, ukafanya muziki, ukafanya vitu vingi.
Wote kwa hiyo wanaimba au kuna watu ambao labda wana produce?
No, kuna maproducer hapa, kuna wasanii, yeah, kuna ma stylish, watu ambao kwa mfano kama huyu ni mtu ambaye anasimamia masuala ya dreads nini, ni mtu anapenda masuala ya fashion na nini. Yeah, kwa sababu hatuwezi tukawa watu tu bila watu ambao wanatusupport, wanafanya. Shout out kwa Shalobalo wa Insta, pia ni mtu ambaye tupo naye karibu, anatusupport Uwezo Empire na nini hivyo. Kwa kawaida. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kupitia sisi tunaweza kutengeneza vijana wengi hata wa mtaani wakawa wanaona kumbe tunaweza kutengeneza kama umoja wetu tukasapotiana hata kama hatuna uwezo mkubwa wa kifedha. Yeah.
Ufanyaji kazi upoje? Kuna limitation labda kama huyu stylish labda anahudumia watu wa Pluto tu au kuna watu wa nje pia atahudumia?
No, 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 no. Anaweza akafanya kazi zake na watu wa nje sababu this is business. Akafanya kazi na watu wa nje kama mtu beat producer anafanya na msanii yoyote. Anafanya mradi yeye anapata anachokitaka. Sisi hatuna limitation kwamba mwisho hapa, no, fanya na mtu yoyote, record na mtu yoyote, fanya ngoma aina yoyote. It's all about music and having fun and be happy and kupata success. Yeah.
Mtu anafaidika vipi na Pluto Republic?
Mtu anafaidika na vitu vingi sana kwa sababu hii ni kama community, ni kampuni na ina mikataba yake. Kwa hiyo biashara yoyote inayokuja kwenye Pluto inamuhusu, atapata faida ya kifedha, kimawazo, kistudio. Mfano kama msanii wa Pluto hapati shida ya kuanza kuwaza akatoe hela ya studio akalipe wapi, no. Producer yupo pale, wasanii wapo, wasanii watakuja. Uzuri wa Pluto kuna kuja na wasanii wakubwa A-list. Kwa hiyo utakutana na fulani Rayvanny, utamuomba ushauri, utamsikilizisha ngoma yako. Kitendo cha wewe kukutana na Rayvanny kumsikilizisha nyimbo yako akaisikia. Kitendo cha wewe kuwa karibu na watu fulani, kukaa pale Jux anarekodi kwambia mimi naimba R&B nikafanya nini, wakawepo weusi wana rap pale, ukaona wanavyofanya, wanavyochana, wanafanya, ukajifunza kitu. Yeah. Kwa hiyo ni advantage kubwa ambazo ni shortcut unazipata kwenye muziki.
Kuna kitu cha pamoja kitakuja, labda wimbo wa pamoja?
Vitakuja vitu vyote hivyo, lakini watu wategemee, kwa sababu saizi tumedeal sana. Kwa mfano kama Sanja Konga na EP yake, Flex atakuja na freestyle zake, hip hop freestyle zitakuja nyingi. Kila mtu ana part yake. Joe Maker hajaja hapa lakini yupo Pluto, atakuja na EP yake tayari ameshashoot video kama 3, tunaenda ya 4. Kwa hiyo watu wategemee tu vitu vikubwa.
Lakini kwa muziki wa trap kuna kamgogoro fulani, kuna mwingine anajiita father of trap, kuna king of trap na vitu kama hivyo. Ila kupitia Refresh nataka umsikilize S2KIZZY akizungumza kwa upande wake, amejipangaje kuhusiana na kukabiliana na changamoto hizo, lakini pia kama mpenzi wake Twerni atajiunga na lebo hiyo au vipi, kwa sababu wakati tunazungumza naye Twerni hakuwepo, lakini pia tunaona mapicha akiwa studio akidai kwamba anakuja na ngoma, naye Twerni sasa hivi anaimba. Sasa kama anaimba, tunategemea labda atakuwa chini ya Baby au imekaje?
Sisi ndo new generation. Kwa hiyo sisi tunasema sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo kama sisi ndo waanzilishi, sisi kama ndo waanzilishi, hakuna watu ambao tunashindana nao. Sisi tunashindana sisi kama sisi, tunajishindanisha sisi kama sisi. Hatushindani na yoyote, hatuna beef na mtu yoyote, we just do music for the people. So kama tunafanya muziki kwa ajili ya watu, tunafanya wenyewe, hatujali kwamba kuna mtu fulani atasema hivi, no. Ndio maana sound mpya, kuna watu watadisi, kuna watu watasema hivi, hizo ni changamoto za kawaida, lakini as long as tupo na watu sahihi, tunafanya kazi sahihi, tupo sahihi, tunafanya mziki wetu na kila kitu ambacho tunafanya kwa ajili ya mashabiki zetu. Kwa hiyo as long as mashabiki zetu wako satisfy, hatujali mtu mwingine anasema nini.
Wote wanaume, tutegemea tutaona mtoto wa kike. Kila mtoto tu ni shemeji yetu, tutegemea naye ataingia, maana tumemwona studio. Tutegemea labda ataadiwa humu ndani, hayupo.
You never know bro. Sijazindua bado, kwa hiyo interview hata yeye yupo, lakini saizi kwa saizi hayuko Bongo. Kwa hiyo angekuwepo, ila saizi hayupo Bongo. Kwa kuwa hayupo Bongo, basi naweza nikasema akirudi kila kitu kitakuwa sawa.
Yani ngoja. Yani short, bongo watu wanachana ila mimi nachana sana.
Bongo ndo anachana lakini unachana sana.
Kuna tofauti hapo. Wabongo wengi wanachana ila mimi nachana sana.
Soon mtasikia project zake anazitoa. Huyu project zake hazina wiki mbili tatu mtaanza kuzisikia. Yeah, kwa hiyo ni anachana sana afu ni new school vibe. Yaani kuna kuchana afu kuna kuchana sana afu new school vibe. That's him.
Gang ni kubwa sana. Sijui kitu gani ambacho pia unachokiamini kutoka kwao. Kuna usaliti ambao unaweza ukatokea mtu kuondoka hivi na hivi. Umejipangaje?
Mtu akijisaliti fresh, tushasalitiwa sana. Yaani mpaka tumefika hapa tushasalitiwa sana. Lakini watu wote waliobaki wanaona waliotusaliti wapo wapi. Umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia waliotusaliti walipo utajua okay sawa, basi inabidi we ubaki au tusaliti. Yeah.
Mimi kwenye usaliti hapo bana, kiukweli. Waliotusaliti ni wengi na kiukweli gurudumu letu lilikuwa ni la muda mrefu. Na pia kitu ambacho kinawashinda watu ni uvumilivu. Umenielewa? Ni kitu ambacho kigumu sana. Ila ukija kwangu mimi nagonga mawe na mawe mengi na nyimbo nyingi. Na nyimbo nyingi jamani. So nachoweza kusema uvumilivu wangu ndo nakula mbivu zangu. Sawa? So wakae tu tayari na mawe mengi. Mimi sio king of sio king wa chochote, ila mimi nina zone yangu, sauti kutoka msituni.
Una hasira unaonekana.
So sauti kutoka msituni ni kitu ambacho akiingiliana na rapper yoyote ambaye ana rap anafanya chochote, hiyo ni zone yangu. Sauti kutoka msituni, Blue Republican.
Mzee wangu unaonekana kuna biti utawabania baadhi ya wasanii wa nje kwa ajili ya.
Hai kawaida hiyo, huwezi kumpa sasa. Hata Diamond kuna biti zake lazima uziweke pembeni. Huwezi kagaa biti zote, anakuaga na biti zake pembeni. Nakupenda na tushana.
Kupitia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ndo ambao unatuwezesha sisi kuwepo hapa every day, lakini ndo ambao unatuwezesha sisi pia kupatia wewe habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi una uwezo wa kuperuse, kudownload, kustream, yote ni kwa sababu una uhakika na internet yenye kasi ya 4G kutoka Vodacom. All you gotta do, hakikisha unabonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando na ujimwage na mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom popote ulipo wapo, uko tayari. Lakini pia at the same time ukiwa unatumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom, hakikisha kutumia simu ya kijanja ya Camon 15. Of course ndo simu pekee ambayo mimi naikubali kwa sababu ina uwezo kukaa na charge kwa muda mrefu sana, na ndo kitu kikubwa ambacho nakipenda kuhusiana na hii simu. Simu ni jambo ambalo au ni kitu ambacho sisi tunakitumia 24/7. Kwa maisha ya sasa hivi bila simu kidogo inakuwa ni mushkil kidogo. Kwa hivyo kupitia Camon 15 una uwezo wa kutumia simu yako vyovyote unajisikia, charge yake ina uwezo kukaa hadi siku mbili. Sisi tunaamini Camon 15 ndo suluhisho la power bank. So grab one and thank me later. Refresh. Powered by Camon 15 and Vodacom.